Sikiliza nikupangilie mamtu. Unajua nilichokuitia hapa? Ah, nimekaa siku nyingi sijapata mazingira yangu, sawa? Wewe mwenyewe unaelewa hilo. Alafu mimi sina hela ya kwenda guest, unaona? Sasa leo ibuka Maomboi pale tumalizane ile kilo safi yani.
Na wale washikaji zako wale.
Sasa kwani washikaji zangu wana shida gani? Si wanajua wewe mamzuri wewe ndio shemeji yao. Kwa wale wazungu wala nini?
Hata kama unataka jua kila kuwa mimi na mahusiano na wewe.
Ah. Kwani hiyo hapo ina shida gani hapo? Wewe unavyoona yani mimi wale wakijua kama mimi na mahusiano na wewe inasumbua wapi? Au unawataka nini? Sasa sikiliza. Hapa kauli ni moja. Wewe cha kufanya ni kimoja. Wewe leo ibuka pale Maomboi, mimi nijipigie pasi zangu. Au vipi?
Basi sawa bibi.
Kwa hiyo utakuja.
Nitakuja ndio.
Hilo ndio neno sasa. Sio kama dharau vipi?
Sawa bibi.
Basi poa, mimi ngoja niingie mtaani.
Haya, baadaye. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Bana.
Shemeji.
Karibu.
Asante. Shemeji. Jafeti nimemkuta.
Jafeti. Eh, yupo.
Nilikuwa na shida naye. Namuomba.
Ah, sawa. Wewe Jafeti. Jafeti.
Oa.
Kuna mgeni wako huko.
Karibu na timba. Ah, mamzuri.
Ambie bibi.
Karibu bwana.
Wewe Maspana.
Asante bibi.
Ah,
Maspana.
Nini bwana?
umependeza.
Asante bibi.
Njoo afu uje na koti langu nimeliacha hapo chini hapo.
Sasa tunaingia ndani. Ah, nishapangilia kila kitu ameelewa vipi?
Hizo dharau mwanangu, mimi sipendi mazao. Wewe umeacha mwanake ndani makusudi hapo utaanza kutumana tumana za nini hapa?
Nisikilizie dakika.
Kwa hiyo wewe Stan mwanangu, wewe mwanangu, sisi una nia gani ndugu zako labda kwenye masuala mambo yetu?
Afu kweli mwanangu umeongea point sana. Hebu tujibu bwana. So kila siku sisi tunakuletea mitungo hapa, hiyo unajikakamua unavyoweza mwanangu.
Kwa sababu gani? Yaani mimi nikikuangalia maisha yako ambayo unaishi humu ndani na sisi tofauti. Wewe una tofauti na sisi mwanangu, ninavyokuambia wewe, mla mizoga. Yaani sisi tukapambane huko. Alafu tukuleta hapo mwanangu wewe taka kitonga ni mwanangu. Wewe sisi tutakula lini vya kwako?
Ah, sawa. Naombeni mnisikilize. Sawa? Mmeongea sana. Mimi nimenyamaza kimya na wasikilizia. Kuna mtoto huyo namfukuzia. So mtoto kama mnavyo ulivyoleta hiki mbao mbao. Nakwambiaje? Ana umbile la nyoka. Sisi tunaelewana eh? Nipeni wiki moja tu. Ndio kuja kufly ndani.
Babu, alafu sikia nikupangilie bobu. Sometimes hivyo vitoto vinasumbuaga sana vitoto vya 2000. Cha msingi wewe tutata mshanga sisi tutaishi nao. Wala msemaje mwanangu Jafet?
Kwa kweli mwanangu. Leta mshangazi, mishangazi inakuwa haisumbui. Unakuja hapa tunapiga show fresh na wenyewe unashangilia unasema ile fresh.
Okay, sawa.
Kama mna gundu. Sawa, sikilizeni. Hivi mkiniangalia mimi mwili wangu kweli nikamfuate mshangazi, mimi sitaonekana kama mwanae?
Babu, sikujue nini? Mimi sio 32 wala 45, alafu mimi sichekeshi mwanzo mimi 99. Ukigeuza 66 mdomo utakuja kukuponza mwanangu. Wewe shauri lako.
Oa, mchane ukweli wasikiliza. Oa, hii tunamaanisha. Tunahitaji ulete mazingira sisi tufagilie. Kama wewe domo zege basi. Oa, chagua mawili. Sisi tumalizane na wewe au tutetee mtoto mzuri.
Nisikilize bwana. Nisikilize bwana Jafeti.
Vipi?
Huyu masipana huyu mimi nawaletea pini hiyo.
Ah, mzigo wapi?
Yaani mtoto anamvile na nyoka.
Naona unaongea kwa mdomo tu. Oa mwanangu, ni gei koti langu hilo mwanangu.
Aziza, Aziza. Hebu njoo kwanza. Mbona wewe kutoka nje ndio uonekane? Shida yangu nilichokudishi hapa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kiukweli bana kwenye jumba huu bana, mimi nimechoka bana. Cha kwanza kwenye jumba huu msienjoy, cha pili manyasi haya yananiwasha washa, cha pili mijue hii inanigonga gonga. Sikiliza. Mimi nataka kukwambia, mimi kwanza kiukweli yani si enjoy kabisa. Alafu kingine hapa ni njiani, karibu na nyumbani kwenu. Kuna siku mzee wako atakuja kutufumania. Eh? Na yule mzee wako unamjua ule avavaa mikoti misuli misuli kama misomisondo ule. Itakuwa lawama. Afu mzee mkorofi sana ule. Eh? Mimi namjua.
Basi sasa simsemee babangu na wewe eh?
Ah, sawa basi nyamaza. Mimi nataka kuniahidi kitu kimoja. Unaelewa? Hicho kitu ukiniahidi na ukakitimiza na vikaenda fresh, mamangu utafurahi. Sio, umenielewa? Nataka siku moja uje ghetto.
Geto tena. Hivi unamjua babangu unamsikia? Yaani hapa ninavyokuambia, jana kanifuma nilipokuwa narudi nilipokuwa nimetoka huko. Kanifuma kanisema na kanikataza tabia ya kurudi. Kwa nikienda huko kwenu nahisi kabisa nitachelewa kurudi. Yaani bado tunakutana hapa hapa.
Tulia basi, eh? Wewe si unanipenda mimi? Okay, sawa, sikiliza sasa. Wewe mimi najua mbinu unazotumiaga kila siku, eh? Unajua pale mzee wako unamtoka vipi? Eh? Siku moja tu uje ghetto pale, yaani hata ni enjoy kidogo.
Basi sawa, Jumapili nakuja.
Eh?
Jumapili nakuja.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Basi hiyo haina shida. Yaani hapo magoli. Yaani Jumapili ndo itakuwa magoli. Hapo umenielewa? Cheka basi hata kidogo. Wewe unakununa kama unakuja fly bana.
Ah, mwanangu.
Sikilizeni. Sikilizeni ule wimbo wa Fally Ipupa nyie hamjui. Unaimba. Si Fally Ipupa vile, Fally Ipupa na Diamond. Ule unaimba hivi. Yaani ukiingia tu anachukua, anaweka, wa.
Wa.
Nyie mnafeli.
Hivi jamaa leo unamuelewa mwanangu?
Eh, mwanangu wewe tano. Kitu gani hasa ambacho kimekufanyia umeamka leo na furaha? Mama kama una furaha kishenzi.
Yaani sikilizeni. Nawaambia hivi. Yaani kaeni kwa kutulia. Yaani kweli ni hivyo hivyo. Wanasema yajayo yanafurahisha.
Wa jamaa. Wachana naye huyu. Huyu hana lolote huyu.
Yajayo yanafurahisha.
Wewe mdomo utakuponza huo. Oh.
Sasa hizi.
Salama tu. Karibu.
Asante.
Ah, sasa sikilizeni wazee. Huyu hapa ni shemeji yenu. Kwa hapo cha kufanya, nendeni shambani mkate miwa, mwende mkalie kule kwenye mti. Ilipo na ndani. Simeelewane? Mbona wasiwasi? Shemeji zako. Unajua ni wanakaa hapo juu. Ndio kumekuja kunitembelea bibi pole. Kwa shida. Karibu ndani. Ndani.
Hiyo haina noma mwanangu.
Shemeji huyo. Alafu sikia nikwambie kitu mwanangu Jafet. Unajua kwenye huu mchongo kila siku mimi nakuwa wa mwisho. Sasa leo mimi naombeni bwana mniache nipige hatiki.
Au vipi?
Yeah.
Sikiliza sasa. Kweli hiyo mambo wewe unayosema uko serious. Masuala ya mtu anaingia ile pap hajafunga hata goli wanangu mnaanza kushangilia mwanangu, hiyo sio.
Ushaanza muda huu.
Mwache mtu tu Malizane.
Twende kwenye chabo.
Au vipi?
Tupite huku leo kwenye.
Wewe Azizi. Vipi mbona mpaka muda huu hujaenda shule?
Baba naumwa.
Hata kutembea kwako sikuelewi elewi, unaumwa nini?
Basi naumwa.
Umeanza utoro? Unasingizia unaumwa ili usiende shule?
Hamna baba, kweli naumwa.
Unaumwa nini? Unajua bila kutumia nguvu.
Baba, baba ngoja kwanza. Baba ngoja na baba nakwambia ngoja.
Bila kutumia nguvu. Ah, sema sema. Fanya fasta, unasemaje?
Baba mimi nimebakwa.
Eh? Njoo kwanza unieleze vizuri. Njoo kwanza unieleze vizuri.
Stano. Yaani kama mjeshi hivi.
Si hapa hizo.
Nakwambiaje? Yaani sisi toka tumeanza mchongo wetu katika siku ambayo mwanangu umetuletea kazi. Yaani mimi mwenyewe binafsi nimeenjoy. Wa mwanangu ule mtoto mwanangu anayajua.
Oh, kweli mwanangu.
Huyu mtoto ambaye umetuletea. Yaani mwanangu sijui nisemeje. Oya. Kwanza mtoto fundi, mtoto mwanangu mapenzi anayajua. Na vile alivyokuwa anapiga vile vikelele kelele vyake. Au sio bana, nikiwa nikisikia kwenye ngome zangu za masikio. Yaani ndo kama ananiambia niongeze speed. Oya, chuma bado mbichi.
Sasa sikilizeni, sawa? Mimi niliwaambia tulieni, nafanyia mpango. Nimepiga piga makelele. Mtoto nilikuwa namleta yule pale.
Oh, sikiliza mwanangu. Oh, kiukweli kama mimi kukoshwa, oh mwenye jana nimekoshwa kinoma noma yani. Yaani kati ya zile show tulizopiga huko before mwanangu, oh jana ilikuwa kiboko. Sasa sikiliza mwanangu, unajua wewe jinsi ulivyokaa umekaa kwenye muonekano wa kishule shule. Wa sasa kwa sasa hivi inabidi tubadilike, tutoke mzunguko, tunapanda moja kwa moja mpaka VIP. Yaani tunaanza kuokota wale watoto wa shule, tuna enjoy nao, tunaishi nao.
Ewa kabisa. Kwa sababu gani? Tutoke kwenye mishangazi tuende kwenye vitoto vya shule.
Oa vipi?
Ah, sikieni. Imeisha.
Oa hiyo.
Sawa? Hiyo imeisha.
Oa.
Ila kuna Mama Samia. Sawa eh?
Ah, hiyo mbona fresh?
Ili inaisha.
Ila kitu gani mwanetu?
Oya.
Karibu.